Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, huyo ni Godi Yanga, shabiki na mwanachama klabu Young Africans, akipata selfie hapa na wadau wake ambao wako hapa Tabora, watu ambao wanamkubali sana Godi Yanga. Godi Yanga anapokea maua yake. Bwana Godi Yanga.
Tucheze. Nabii.
Unapokea kumbato.
Bwana wewe acha tu.
Kumbato la hatari.
Wana Yanga wana upendo sana.
Kumbato zito.
Wana Yanga wana upendo.
Upewe nini Godi?
Wana Yanga wana upendo sana.
Upewe nini Godi?
Wana Yanga wana upendo sana. Mwenyekiti haya sijui wapi alikuwa anasubiri mwenyekiti wasemaji barani Afrika.
Nani? Mwenyekiti nani tena? Ally Kamwe.
Ndio maana kawai Tabora. Tabora ni njema sana. Mwenyekiti kawai Tabora sana. Na wewe ulikuwepo kwenye watu waliowahi.
Ni kweli. Mimi nilikuja.
Naona ule shangingi kanuna.
Nani wao?
Kuna shangingi mmoja alivyoona Ali Shaban Kamwe kawai akaanza kutiatia vichambo vyake. Hapo ule shangingi mbona wewe bwana una udugu naye?
Vichambo. Huyu kafanya Christina huyu.
Mbona unafanana naye sana?
Hebu kaa kwanza.
Kwani wewe ndio yule? Mbona mnafanana sana na
Hebu angalia kamera. Wewe una undugu na Christina?
Hapana.
huyu unamuuliza mimi.
Sawa, muulize.
Wewe una udugu na ule shangingi?
Ah, hamna.
Una udugu na ule shangingi?
Hapana.
Hauna udugu naye? Mbona mnafanana na ule shangingi?
Duniani wawili wawili.
Basi mshaurini ule shangingi awe anabadilisha hata wigi.
Ah, sio.
Wewe umependeza sana. Niambie Betha.
Bwana, mambo yamekuwa ya moto sana hapa mkoani Tabora. Kwanza umeonaje upepo wa mechi ulivyokuwa?
Mimi nimependa Tabora imechangamka kweli kweli kadri siku zinavyozidi kwenda. Agrey Mwanri alijitahidi sana kubadilisha mkoa. Mkoa umechangamka kweli kweli. Sasa ni kazi ya Chacha na yeye kufanya kile ambacho mwenzake mtangulizi wake amekifanya. Ukiangalia sehemu kubwa ya wanatabora ni kama kwamba wanajua bado mkuu wa mkoa wao bado ni Agrey Mwanri. Lakini sasa hivi yuko bwana Chacha. Kwa hiyo Chacha naye anapaswa kufanya yale ambayo Agrey aliyafanya, kwa sababu hata sisi tulikuwa mjini huko wakati kwa tuna mwingine tunamsikia bwana Agrey, wewe soma hiyo.
Aliyafanya.
Si unajua zile.
Unajua hiyo.
Kwa bwana Agrey kafanya kazi kubwa sana kwenye mkoa huu. Mambo yamebadilika na watu kama hivi ambavyo unaona idara wanachama na mashabiki inafanya kazi bado, wanachama mpatikana wengi katika kipindi hiki alhamdulillah, na saizi bado watu wanaendelea kuhudumiwa.
Naona.
Naamini mpaka tunaondoka mkoa wa Tabora tutavuna wanachama zaidi ya 5,000.
Godi Yanga, msemaji wenu namzungumzia Ally Kamwe, amepewa masaa 24 tu na msemaji wa Tabora Christina Mwagala. Kama shabiki, kama mwanachama kindakindaki wa klabu ya Young Africans, unalizungumziaje hili? Hatujakusikia ukilizungumzia.
Yule umesema nani?
Christina Mwagala.
Mimi namjua Christina Shusho. Huyo mwingine simjui. Mimi sinakwambia, mimi nchi Christina nimjua ni Christina Shusho.
Nchi hii.
Huyo mwingine si mwa nini, si mwa nini si.
Basi msemaji wa Tabora.
Msemaji wa Tabora bwana kaifanya Tabora United kuwa Tabora Modern Taarabu. Yaani baada ya hii timu kuonekana ni timu ya mpira wa miguu, imeonekana ni timu ya waimba taarabu. Hazungumzi football, amekuja kwenye mpira, anakuja kuleta mambo ya mipasho. Yeye kampa msemaji wetu masaa 24. Mimi nimecheka sana na kusikitika. Nilijua ni ukatili.
Umecheka kwa nini?
Kwanza kama ni mind game alikuwa anazicheza, ni mind game za kitoto, kwa sababu kwa watu wazima wakulungwa, si hatu haya masaa 24 si hatuwezi kuyatekeleza shekhe.
Kamaanisha nasema Godi.
Masaa 24 tutampa yeye. Baada ya dakika 90 kumalizika hapa, tunampa masaa 24 ya kuomba radhi wana Tabora kwa timu walioiandaa. Yaani aibu ambayo ataipata hapa Tabora United, anapaswa kujitokeza hadharani na kuwaomba radhi wana Tabora, kwa sababu uwezo kucheza mind game, unatolewa na Stendi, unatolewa na Kagera, sio umetoka kutolewa na Kagera hapa FA juzi tu, ndio wanakuja kutolea macho na Yanga Afrika, timu inayoongoza ligi kuu. Yaani wewe ukatolee macho mechi na bingwa wakati kuna kikombe hata kidogo huko ambacho watu wa Tabora ambao walitakiwa kujisifia nacho. Angeweza hata kucheza hata semi final kama kashindwa kucheza robo finali, lakini katolewa na Juma Kaseja hapa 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 kwa aibu kubwa kabisa. Sasa leo anajitokeza hadharani anaongea kauli za kitaalabu taalabu. Mimi kwangu naziita zile kauli za kitaalabu taalabu. Sasa yeye aendelee kuimba taarabu. Hii Yanga ni timu ya mpira wa miguu, sio kuja kufanya kazi ya mpira tu.
Ndio.
Natwanga mpira hapa, unakula goli zako na unaondoka.
Alisema kwamba miongoni mwa timu ambazo zina quality hivi sasa ligi kuu ni Tabora. Ukiwachukua wachezaji wa Tabora ukiwapeleka Yanga wanaanza kikosi cha kwanza. Ni kweli?
Huo sio uhalisia. Yaani hayo ni maneno ya taarabu, lakini kwenye uhalisia wa mpira, kwa mtu wa mpira tu, ukiitizama Tabora kwenye mechi takribani tatu zilizomalizika, utagundua kwamba katika hizo mechi tatu Tabora wana performance ya hovyo kuliko klabu yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu Kwenye mechi tatu zilizopita wametoka kutolewa kwenye mashindano ya FA. Wametoka kutolewa kwenye mashindano ya FA ambayo hayo mashindano dunia nzima kwa sasa hivi vilabu vyote ambavyo tunasema viko katikati kurudi chini kwenye ligi kuu na vilabu vingine ambavyo viko ligi daraja la kwanza championship huwa wanatolea macho hata kwenye hayo mashindano. Wanakaza, wenzao wanakaza. Mbeya City yuko robo finali ya CRDB Federation Cup. Mbeya City yuko championship. Lakini cha kushangaza timu ya ligi kuu kama Tabora ishatolewa kwenye mashindano hayo juzi, na ndio mchezo wao wa mwisho ndio wametoka kuucheza. Kwa hiyo kama kuna timu mbovu ya hovyo niyo Tabora. Sasa yeye kama anataja numbers, anaeleza ni yale maneno ninayokuambia ya kwenye taarabu ya Mzee Yusufu ambayo anaweza akakueleza namna ambavyo mwambao wa pwani ulivyo, alafu ukaenda usikute kama hiyo mwambao ulivyo. Yaani anaweza akaielezea mwambao wa pwani kama Ibiza, alafu kumbe sio Ibiza. Huyu kwanza ujue, ngoja nikupe historia.
Lakini anajiamini lakini
Huyu dada kwanza akai Tabora. Ni mkazi wa Tabora kweli yule? Yeah? Yule sio mwana Tabora. Mimi sina kwambia yule akadaa na kieneo chake sisi tunakijua.
mpaka anapokaa
Yaani shekhe yule sisi tuna, yule sio mtu wa mpira. Yaani hata aliyempa kazi kwenye Tabora United ajiulize mara mbili mbili. Alimpa kazi kwa sababu ya au alimpa kazi kwa sababu anafaa kuusemea mpira? Kama alimpa kwa sababu ujue kama alimpa kazi kwa sababu ya, basi atakuwa aliyempa kazi ya huyo alompa kazi kafanikiwa.
sababu ya
Mimi nakwambia kweli, mtu wa mpira hawezi kuzungumza namna ile. Timu yako mbovu inatolewa kila siku kwenye mashindano ya ovyo ovyo tu unatolewa. Alafu unakuja kusema eti una timu bora. Alafu mimi ninachokiona
Waambie, waambie, waambie.
kwake Christina Ally Kamwe ujue ni Samboi.
unataka kusemaje hapo?
Mimi nakwambia ukweli.
Hapo unataka kusemaje Godi?
Alafu Ally Kamwe wadada wengi wanampenda.
Umejaa DM.
Mimi nakwambia kwa hali alivyo na hali anavyotangaza kwamba anataka kuoa. Ally anatangaza anataka kuoa.
Ndio.
Wanawake washaanza kujitokeza wengi ambao wanatamani kuolewa na Ally Kamwe. Ally, huyu binti ngoja tumkague kwanza, anafaa kuwa shemeji yetu?
Kamwe yuko wapi?
Wanangu, Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Huyu dada anafaa kuwa shemeji yetu afai? Huyu dada anafaa kuwa shemeji yetu afai? Anafaa. Oye, akatafute mtu mwingine Ally Kamwe hakufai.